Mtazamaji wa DTV, tuko Kariakoo kama unaona, tuko na watoto hapa kama unaona kule juu mbele ni Adamu. Hawa ni watoto tumetoka kununua mabegi ya shule, ndo wamechagua mabegi haya hapo, lakini sasa hivi tunaenda kuchukua tu madaftari na vitu vingine. Unaona tuko nao hapa na nao tuko na mama yao na watoto wengine hawa hapa, umeona wawili wamevaa wenyewe sare sare kama mapacha. Leo tunaenda kuchagua madaftari, kununulia madaftari yao. Weka tu soda yako chini itaonekana. Jamani, amependeza leo. Hapo umepaka na nini ni asubuhi wanja wewe? Hajapaka eh? Hapo ana pengo ndio maana hapendi kucheka. Mmependeza eh? Umeona eh? Leo kidogo hata furaha ipo, si ndio? Haya bwana, mtazamaji wa DTV, nimetoka jamani Kariakoo, kama nilionyesha ile video, tuko Kariakoo kuwanunulia wadogo zetu baadhi ya vitu vya shule. Ina maana hapa kila mtu akawa anachagua anachokitaka. Yaani leo alikuwa na uhuru. Hiki naomba anachagua, hiki nataka anachagua. Kama unaona leo watoto wako na furaha kabisa, tumewanunulia vitu vyote vya shule hapa. Utaviona, nitakuonesha vitu vyote vya shule tulivyonunua hapa. Cha kwanza tulichoanza nacho, kwanza nacho kabisa, tulianza na begi ya shule ambayo ni hili hapa, hili alilichagua. Hili si ulichagua mwenyewe?
Eh.
Walionaje?
Nzuri.
Nzuri eh? Umelipenda?
Eh.
Sana?
Eh.
Haya, unaekea nini na nini?
Madaftari na peni na kompasi na rula.
Na nini? Hivyo tu. Si ndio? Umefurahi?
Eh.
Umefurahi eh?
Eh.
Haya, hebu kuna watu ambao walikuwa wanamchangia mama yako, wamechangia mradi mnunue hivi vitu, nawaambiaje?
Asante.
Asante.
Eh.
Haya, sawa. Hebu chagua kitu chako ni kipi na kipi, tuoneshe vitu vyako hapa. Begi lako, kingine? Soksi. Pea ngapi hizo soksi? Pea mbili.
Eh.
Zinakutosha hizo?
Eh.
Na wewe chagua tena kingine.
Kama moja.
Pea mbili hizo. Hiyo tight ya ndani. Nyingine? Usioneshe hiyo, watu wataona, ficha ficha. Watu wataona. Sawa, nyingine?
Nyingine hamna.
Hizi si nilikwambia uchukue mbili. Aha, hii hapo tight. Kingine chukua vyote vyako hapa ni vione waoneshe watu. Iko wapi? Sweta lako lipi? Hii namba ngapi? Hii namba 26 hiyo. 20 na ngapi? Haya, ya hii sio yako. We yako 26. Hii hapo sweta ilo la shule, si ndio eh? Zuri, kingine? Shati la shule, Shati la shule. Kingine? Sketi ya shule. Si ndio eh? Haya. Vimeisha? Vimeisha?
Na huku.
Huku, hebu msogezee, msogezee huku, msogezee jamani, usimsumbue bosi wetu. Usimsumbue mtoto mzuri. Chagua chako hapo ni kipi? Na kingine?
Kingine.
Hizo penseli simtagana na mwenzako. Haya, ziweke tu hapo, Kingine? Wewe ndo ulitaka rangi. Haya, weka rangi, Watagana, na nini? Lula. Mkebe, Kingine? Madaftari yako. Kumbe unatumia kaunta kwa yawani kwa yawani. Si ndio? Yawe mangapi?
Makaunta matatu.
Matatu.
Eh.
Aya, si amefika matatu. Moja. Mbili.
Matatu.
Matatu tayari. Na madaftari yako haya msomi, si ndio? Haya. Si umemaliza? Au kuna kingine? Mbona hujachukua la kuchumpa? Buti yako hii. Ndio hii. Jamani, buti ngozi kabisa hii. Hii si unakuwa nayo?
Eh.
Vipi umeona vitu vizuri?
Eh, vizuri.
Unajua kumbe kuchagua wewe. Ndio maana nikaamua niende na wewe mwenyewe.
Yaani umechagua vitu vizuri sana, sawa eh?
Eh.
Aya, waambie watu wanaokutazama hapa kupitia DTV, waambie ni asanteni, Mungu awabariki, awazidishie zaidi, waambie
Asanteni sana. Mungu awabariki, wazidishie.
Waangalie.
awazidishie.
Eh.
Sasa hivi tena msome, sawa eh? Mimi napenda watoto wawe wanasoma, wamsikilize mama, sawa eh?
Eh. Eh.
Unaniahidi utasoma eh?
Ndio.
Kweli eh?
Eh.
Ah, si nilikwambia kwamba leo tutaenda wote tutachagua, na leo tumetekeleza. Kwa hiyo tumechagua vitu vyote unavyovitaka, sawa eh?
Ndio.
Msome.
Haya.
Sawa eh?
Ndio.
Haya, sawa. Ehe. Bishosti. Mambo?
Poa.
Nzima.
Mzima.
Uko poa?
Ndio.
Na wewe umeenda kuchagua nini nionyeshe? Begi. Zuri. Umelipenda?
Ndio.
Ehe, kingine? Daftari. Ziko ngapi?
Zipo mbili.
Mbili.
Mbili na hizi za nani?
Na hizi nyingine za nani?
Zihesabu.
Zote zako hizo, yani nataka usome.
Watu hawakusikii.
11.
We, 12. Ziko 12 hizi.
Hesabu vizuri.
Sauti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Sasa ngapi hizo?
Na nini?
12.
Haya, sogeza vitu vyako vyote, unaweza ukachukua vyake vyote. Mkebe.
1, rula moja. Na penseli hizi hapa tunagawana.
Na nini?
Na shati, na sweta, na soksi.
Na taiti.
Zipo mbili.
Na hii hapo tena taiti nyingine. Na nani yako?
Na nini?
Na sketi.
Na sketi yako.
Nini? Viatu.
Hivi hapa viatu vyako. Unajua kupiga kiwi?
Ndio.
Basi nimekununulia na hii, umeona? Kiwi, sawa? Yaani nataka ukienda shule uwe smart, sawa? Upendeze, yani watu waone mmebadilika. Umeelewa?
Ndio.
Haya, unawaambia nini watu walioweza kumichangia?
Asanteni kwa kutusaidia.
Asante. Haya, mtoto mzuri. Some.
Ndio.
Sawa eh? Mimi nitakuwa nakufuatilia shuleni, sawa?
Eh. Ndio.
Haya, sawa. Mtazamaji wa DTV, tutakuwa ngapi?
Mtihani ule
Huu unaokuja sasa hivi unaniahidi utakuwa ngapi?
wa kwanza.
Kweli?
Ndio.
Nikununulie nini ukiwa wa kwanza?
Zawadi.
Zawadi yoyote? Ah, na wewe ukiwa wa kwanza nikununulie nini?
Wanunulie zawadi.
Zawadi. Ah, ukiwa wa kwanza tu mama namwambia nipigie simu. Yaani ukiwa wa kwanza tu shuleni, mama mwambie mama nimpigie simu anko aninunulie zawadi, mimi nawanunulie zawadi na waleteni. Sawa watoto wazuri eh? Msome kwa bidii, sawa eh? Moja msaidie mama na mimi mje mnisaidie baadaye, sawa eh?
Eh.
Mimi nitazeeka baadaye nitakuwa mzee mzee na nyinyi mtakuja mtanisaidia, sawa eh?
Eh.
Haya, mtazamaji wa DTV, nilikuwa naongea na wadogo zangu hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu leo tumeenda Kariakoo, tumenunua vitu vingi vya watoto, tulipata wasaa kwenda nao wenyewe kwa sababu inakuwa ni jambo zuri sana kuenda na mtoto ambaye chochote anachokitaka unamnunulia. Naomba hiki nunulie, hiki nunulie, hiki akikipenda akikinunulia, na maana hatakuwa nacho na furaha. Nikaona si vyema mimi niende peke yangu tu huko, ikabidi niongozane nao wao, yeye na mama yao na Adamu, wote tukaongozana Kariakoo. Tangia asubuhi tuko huko tunazunguka na mpaka sasa hivi saa 9 ndio tunarudi zetu huku. Tulikuwa na mama yao, tumenunua vitu vingi sana. Nashukuru kwa wale ambao wote wamewafanya watoto wao wanaendelea kutabasamu tena. Mungu awabariki, kwa sababu siku inavyozidi kwenda ndo tunavyokuona nuru ya mafanikio yao watoto hawa. Wajitahidi tu katika kusoma, imradi tu waweze kumsaidia mama yao na waweze kusaidia na watu wengine, kwa sababu wenyewe pia walisaidiwa, basi na wenyewe mbeleni inavyozidi kwenda wawasaidie watu wengine. Dada, habari yako?
Salama, habari kaka?
Safi, mzima?
Mi mzima.
Pole na mihangaiko ya Kariakoo.
Amina, asante.
Umeona tumetembea tembea leo?
Ndiyo, tumetembea sana. Tumenunua vitu vya watoto, nashukuru sana. Wanangu wameweza kufurahia, wamepata vitu vingi. Washukuru sana Tanzania walivyowasaidia.
Wanafurahia kama watoto wengine, wanafuraha sana. Nashukuru sana.
Amina.
Ndio.
Haya bana, sasa kwa sasa hivi tunachosubiri ni kitu hiki kimoja kwako. Na kudai kitu gani?
Unachonidai? Nataka nifanye biashara.
Ndio hicho ambacho nimebakiza kwako unachokudai, si ndio?
Ndio.
Kila kitu sikipo sawa.
Ndio, kila kitu.
Hela biashara sipo.
Ndio, hela biashara ipo.
Basi nakuomba ufanye biashara.
Ndio.
Ile ambayo tulisema 150,000 lakini ishazidi zaidi ya 150,000, si ndio? Kwa nakuomba ufanye nini?
Nifanye biashara.
Imadi watu waone kile ambacho unaenda kufanya nini?
Ninachoenda kukifanya.
Basi mtazamaji wa DTV, sina mengi sana kuongea leo. Cha kwanza ni waahidi tu tusubiri kitu kimoja kinachoitwa biashara. Hapa tunachosubiri kwa mama huyu ni biashara tu, kuja hapa kwa ajili ya kwenda kufanya biashara. Natuonesha naye sikonkoza jamani, tumeenda Kariakoo na yeye dada tukamchukulia kwa sababu viatu alivyokuwa amevivaa mara kwanza si vizuri. Nikamwambia jamani, hebu nawe chagua kiatu chochote vaa. Viatu ambavyo amevaa vimechoka. Viatu viko wapi vya mama alikuwa amevaa? Hebu leta hapa tukioneshe. Nikasema jamani si vizuri, natembea na mtu amevaa viatu hivi. Angalia mtazamaji wa DTV. Mama huyu tumeenda naye Kariakoo alikuwa amevaa viatu hivi hivi. Nikamwambia dada, cheki hiki kingine hiki. Nikamwambia dada, chukua viatu. Nikamwambia kachague kiatu chochote unachokitaka. Akaenda akachagua hivi, nikaenda tu nikavilipia. Nikamwambia vaa hivi, nikamwambia hivi tupa. Kaka vitanisaidia huko hiyo. Naambia tupa dada, vitanisaidia. Akasema wawe jamaa hayo.
Umetusaidia sana. Sasa naenda.